Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na MWIJAKU, Mange Kimambi, Masanja na mkewe na katibu wa kanisa, yani marehemu bana. Kabla ya umauti, katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji aliandika moja ya ujumbe ambao umetrendi sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja alikuja akaanza kuongea la kwake, akiwemo MWIJAKU bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuja na kuandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu. Alianza kwa kusema hivi: pole Masanja, nawakumbusha vijana oweni wanawake wenye ustamilivu na uvumilivu kama mke wangu. Aise, asiye na tamaa za kijinga za ngono zembe. Asiye na tamaa za kijinga za ngono zembe. Sema na waonya mie, mtu akichezea kwenye utamu wangu hata kama anajiua, yaani nitamfufua na muua tena na ninamfilimba ndio azikwe. Maneno ya MWIJAKU hiyo bana. Maneno ya MWIJAKU hayo bana, amesema ya kwamba mtu akichezea kwenye utamu wake, hata kama akijiua atamfufua kwanza, atamfilimba ndo azikwe tena bana. Lakini Mange Kimambi kupitia app yake ya Mange Kimambi aliscreenshot moja ya ujumbe huo ambao alitoa katika ukurasa wa Instagram wa MWIJAKU kwenye Insta story na kuja kuposti katika app yake ya Mange Kimambi na kusema ya kwamba ujumbe wa MWIJAKU kwa Masanja: MWIJAKU hakuna jambo linalompita. MWIJAKU hakuna jambo linalompita. Ni msemaji wa kila familia. Akaweka emoji za kucheka. Jifanya anamsifia na kumwamini sana mkewe. Shauri yake na yeye kitamkuta kitu. Shauri yake na yeye kitamkuta kitu bana. Mange Kimambi bana amekuja na kusema hayo. Ikumbukwe bana, katibu wa kanisa la Masanja inasemekana kama barua inavyosema kwamba alikuwa anatoka kimapenzi na mama mchungaji ambaye ni mke wa Masanja Mkandamizaji. Yaani mke wa mama mchungaji alikuwa anatoka na katibu wa kanisa hilo bana. Mange Kimambi amemsihi MWIJAKU aache tabia hizo bana, kuwa kitamkuta kitu kama kilichomkuta Masanja Mkandamizaji. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakashare mawazo kwa kuweka komenti zao nyingi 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 sana katika app hii ya Mange Kimambi app, ambapo kila mmoja aliweka mawazo yake na kusema kwamba kama huyu hapa alikuja akaanza kusema kwamba msemaji wa maisha ya watu, akaweka emoji za kucheka, kuchapiwa kawaida, wejifanye hujui kitu hivyo hivyo. Msemaji wa maisha ya watu bana MWIJAKU, kuchapiwa ni kawaida, wewe jifanye hujui hivyo hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kimkute mara ngapi, mbona shemeji yangu anapita naye kilaini tu, basi akianzaga kujishaua wanamchekaje? Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka, anamfilimba, anamfilimba eti anamfilimba bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyo ngoja siku yake inakuja, atabaki mdomo wazi, tupo hapa. Huyo ngoja siku yake inakuja, atabaki mdomo wazi, tuko hapa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mange, mimi nitakupa connection ya mke wa MWIJAKU. Mange, mimi nitakupa connection ya mke wa MWIJAKU jamani, tena bure, usinilipe hata mia, usinilipe hata mia. Nyie msukuma wa kwangu peke yangu ni ini Masanja Voice. Msukuma wa kwangu peke yangu ini Masanja Voice, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ajabu si ajabu, watu wana profile ya mkewe wametulia sasa, anavyoanza hizi nyenyenye sasa hivi watu watafukunywa makaburi, shauri yake tuko pale tuna mtatushtua, shauri yake tuko pale mtatushtua. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba azidi kuomba huyo mkewe asije tembea huku, azidi kumwomba huyo mkewe asije tembea huku, ila watakumbushwa huu ujumbe. Zidi kumwomba mkeo bana asitembee huko, ila utakuja kukumbushwa huo ujumbe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba maneno tu hayo, hata kwenye kanga yapo. Maneno tu hayo, hata kwenye kanga yapo.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu ni baba asipitwe, huyu ni baba usipitwe bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba MWIJAKU hapitwi na kitu huyu kaka, na anavyokimbiliaga kuropoka bila kuwa na uhakika, alafu mwisho wa siku linajikuta linakuja linajiombesha msamaha. Hizo ni komenti za wadau ambazo walikomenti katika app hii ya Mange Kimambi hapo, na wewe nakusiko weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kuichagua Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kukusogezea habari ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kuwa nasi. Asante.